Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani nawasalimia. Sasa by the way, leo nataka tu kuingilia hii topic very very fast. Ni nyinyi hao watoto wako Kenya mnanisumbua sana. Kwa nini mnataka kukuja kusomea Marekani, eh? Si kuna Kenyatta University, Mount Meru University, sijui Gorogoro University. Hizo si university zimejaa Afrika na mtaki kusomea, mnataka kukuja US. Na saa zote mnanisumbua na maswali, oh Mshamba, nawezaje kuja shule? Oh niambie. Simu Google, mnaweza Google, muingie Google muwaulize hii maswali. Muwaulize venye mtakuja shule, lakini nitawaambie tu kidogo, yani nitawaambie tu kidogo kidogo. Kama mnataka kukuja shule Amerika, mimi nasemaga mtu yote anataka kukuja Amerika, kuja mimi, we kuja, siwezi kuambia usikuje, lakini ujue sio haikuagi all green, lakini ni mzuri ukikuja kusomea huku. So the first thing, kama unataka kusomea Amerika, lazima by the huku umemaliza high school. Wakierere kama hujamaliza high school Kenya, unataka kukuja university America, kwa nini unataka kuskip steps za life? So uko umemaliza high school na uko na hizo certificate zako zote. Sijui siku hizi requirements za university, sijui kama umepata endelea ama eco, sijui kama wanachukua, sijui ni grade gani wanachukua, lakini mi husema mtu ni kuapply. So the first thing, unataka kukuja kusomea university America, lazima udecide kitu ya kwanza, unataka kukuja kusomea nini? Na unaweza kuja kusomea kitu yote, lakini saa zingine kwa embassy wanakuwaga na ujinga mingi. Juu kama kuna course iko Kenya, tuseme unakuja kusomea how to be a tout. Si mnajua tout ni kuwa makaga. So wakiangalia university za Kenya, kuna hiyo course ya how to be a tout. Course ya kuwa makaga, it is available in all Kenyan universities. So ukikuja kusomea kuja unataka kuapply visa na interview unaenda unataka kusomea kuwa makaga US, unaweza nyimwa hiyo visa ni kwa sababu wanashindwa. Kwa nini ukuje usomee umakaga US na Kenya kuna hizo courses zimejaa huko? So that's the first thing, lazima udecide ile course unakuja kusomea ni course iko rare Kenya. So yeah, niki kama aeronautical science, sijui biomedical engineering. I mean, where do you decide ni course gani ziko rare Kenya na ndio unataka kukuja kupursue? So then at least inasaidia kidogo ukitoka high school, at least uko umeenda ka university, I mean umepitia pitia shule Kenya, at least kunaonekana ulikuwa unafanya kitu na maisha yako, unaelewa? But course, una decide course unataka kukuja kusomea nini. The next thing na the most important thing ni finances. So na sijui naweza emphasize mara ngapi sana sana kama una pesa, I apologize for you guys, but that is the reality. Ukikuja kama student America inarequire a lot of money, na siwaambii kuwa scare because nawaambia tu reality, inarequire a lot of money because lazima ukuwe unalipa tuition, ukuwe unalipa kusomeshwa na mwalimu, ukuwe unalipia boarding, yani ni kwenye utakuwa unaishi. Ile kitu ingine utakuwa kwa kukula. Alafu ukiwa student saa zingine wanakukatazaga kufanya kazi huku America unless maybe you apply some documentation, lakini hiyo ni topic ingine tunaweza pursue next time. So lazima kama una kazi, lazima ujue venye utakuwa unakula na utakuwa una survive. Alafu shule zikifungwa saa zingine hawataki student wakae huko, so lazima utafute mpaka mtu wa kukuhost. So unaona hizi vitu zote zinarequire finances, na siwezi wadanganya ma students, siwezi penda wengi wenyu mkuje huku America mkuwe frustrated, eh? Na mnajua wenye Wakenya wengi Marekani wanakuaga wanaulizaga, oh, ama student wamekuja huku tumezoea kuwafanyia harambee, tumechoka sana. Si wako na wazazi wao Kenya, wakikuja Marekani kwani hawakuwa wanajua ati venye watapata pesa za kusomea shule? So utasikia Wakenya wakiongea hizo hizo small talks baya baya. So hiyo inamaanisha ukiwa student lazima ukuwe ready, uko prepared kucater for you financially. So that's the other thing, ukuwe financially capable. But all in all, kuna scholarship, there are so many things, but the first thing ni kuget your foot into the US. So udecide kenye unataka kusomea.
Then finances zako zikuwe mzuri mzuri. The other thing, lazima udecide shule. So naweza waambia many universities. Unaweza kuja, by the way, unaweza kuja either university ama community college. Community college hakuna difference kubwa na university. The only thing ni ati community college wanaofferga kama 2 year degree, kama unapata associate degree, na university ni kama 4 year degree. Alafu community college zinakuwaga cheaper in terms of kama unasomea, unakuja unachukua course kama ya Luo ethics ama Kikuyu trade ama Masai merchandise. Tuseme unachukua hizo course kwa community college, tuseme so kwa community college zitakuwa kama 50 shillings, alafu kwa university zinaweza kuwa 150 shillings. So watu wengi u prefer unaenda, ina make sense unaenda community college, unachukua hizo course zenye unaweza chukua university, kabla kuzilipia expensive, uzichukue community college, uchukue prerequisite. Prerequisite ni zile course zina surround degree yako, unazichukua community college. Alafu sasa ukimaliza 2 years, sasa unaenda sasa kuingia kwa program ya university, itakuwa imekusave very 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 a lot. So naimaanishi ati juu unaenda community college it is less of an education. No, in fact community colleges mingi huku they are very very, masomo yao they are very very at par, ziko pale pale juu cloud 9. So udecide unataka kukuja community college ama university. University wanakuwaga na requirement mingi in terms of tuition iko high, community na acceptance inalingana, but community college ni easy kuwa accepted. Na si nikisema hivyo simaanishi hata university sio gumu kuwa accepted, but all in all ni kuwapatia both sides of the equation, so ndio mjue ni aje. So decide community college ama university. Ukisha decide, then na inalingana na every state. Na ukitafuta hizi shule, tafadhali tafuta kwenye places kuna Wakenya, unaelewa? Utaki kuwa in the middle of nowhere. Hata kama Wakenya wengi wanaweza kosa kukusaidia financially, but ni mzuri cause ukitafuta place kuna Wakenya unaweza pata kanisa, kuna mapasta wazuri, they wanaweza kuconnect somehow. Ni vipoa at least unakuwa na mtu yani unaweza look up to na mna something in common, unaelewa? So unatafuta at least places ziko na accumulation ya Wakenya, tuseme kama Dallas, Texas, Seattle, Washington, Washington DC, Kansas City, St. Louis, Missouri, Phoenix, Arizona, San Francisco, California. Hizo ni places ziko na concentration ya Wakenya wengi, na so utaweza kupata hizo communities at least una interact nao. Na by the way, kama kuna mtu atakuhost, unataka at least mtu ametoka Kenya, mtu unaweza hostiwa na anybody, but sasa watu wengi hawakujui huku, utakuwa utahostiwa na nani? So ndio unaweza tafuta hiyo place ziko karibu na Kenya, utafute hizo shule ndio at least uweze kupata at least Mkenya anaweza kuhost. So hiyo ndio kitu ingine, location ni very important kwenye unatafuta shule. Ushafanya hivyo, umeona hiyo shule, umeangalia course catalog yao, umesema hii ndio shule nataka kuenda, hii ni my dream school, iko United States, uenda kupursue your dream. Then una communicate na hiyo shule. It is very very easy nowadays, mostly email. Shule mostly unataka ucommunicate nao through email. Email, it is very very good ukicommunicate na email. Unawaambia sana sana kwa website ya hizo shule unatafuta international student. Na by the way, lazima umake sure kama hiyo shule ina accept international students. Most of the schools you accept international student. By international student namaanisha wewe umetoka nje ya hii country, wewe ni international student. So una hizo shule zinakuanga na international student coordinator, hivyo I think hivyo ndo wanawaitaga. So huo ndio mtu mzuri, anajua, ameinteract, amesaidia international schools student wengi na ameweza kuinteract nao kuwasaidia kukuja America. So una muemail, then unawaambia your interest kukuja hiyo shule, maybe yeah, unawaambia something na interested, unauliza about anything, unauliza about hiyo shule, what you want to know, hiyo course, unaelewa, terms of tuition, mambo na kuishi, I mean hizo cost, unaelewa, then location ya shule, unaelewa. So then watakupatia more information, mtakuwa na kumail back and forth.
Alafu sasa si ndio mtaanzisha sasa hiyo process. Sasa hao ndio most likely hao ndio unataka waanzishe the process hiyo ya kufanya hiyo documentation ndio uweze kukuja huku Marekani. So hao ndio uweza kusaidia sana sana ma student, international student coordinator wanakuwaga wazuri sana wengi wao. Unawa email, I mean you can call, lakini sasa unaelewa Kenya, ukipiga kutoka Kenya hadi Marekani sijui unaweza kulua I think pesa mingi. So ni better kuwa email juu wanakuwaga so busy na wana access email very very easy. So ume communicate now, then wata organize documents ndio uweze kukuja huku Marekani kusoma. Kuna document inaitagwa I-20. I-20. I-20 ni ile form. Hii form ni iko na hizo details za student, kama ile course unakuja kusomea, cost of tuition for all that time utakuwa, course yako itakuwa how long, iko na hizo details zote. So wana organize hizo documents sasa, alafu ndio wanakusaidia hizo documents. Hizo vitu kama I-20 ndio documents zitakusaidia sasa ukienda university, I mean ukienda kwa visa interview Kenya. So wataku email hizo documents, alafu bado kuna vitu zingine utalipia. Kuna vitu zingine ma student ukikuja huku kama student unalipia, zinaitagwa service SEVIS service fee. Hiyo ni ile ya inakuwaga ni kama ya kutrack students wenye wanakuja huku documentation zao. So hiyo ni very very important. So wanakusaidia I-20, alafu utalipia service fee. Service fee inakuwaga maybe 25,000. So during hiyo process utakuwa una spend kidogo, but sio all in all sio mingi. Alafu sasa wakikusaidia I-20, maybe wanaweza kuwa wako na requirement ya down payment, wanataka at least ulipe the first semester unakuja huku, at least ulipe pesa ya hiyo semester ndio wajue yani uko serious. Alafu utalikwa maybe bank statement kutoka Kenya. Sio lazima ikuwe ni ya wazazi wako, inaweza kuwa ni bank statement ya mtu unajua, mtu ako na pesa, revolving account yake iko mzuri Kenya, inaonekana kuna pesa zinaingia mzuri mzuri. Hiyo bank statement itakusaidia cause wanataka kuona huyu mtu akikuja huku kusoma atakuwa burden ama atakuwa mtu ataweza kujilipia hizi mambo za shule. So bank statement yusaidia sana kuambia okay, ako financially capable, ataweza kujilipia hii. Na bank statement sana sana za ziko na over 2 million zinasaidia sana. So unaweza na mtu yote anaweza kupea bank statement. So na usidanganywe na watu huko ati huwezi patiwa bank statement, na usi give up. Mtu mmoja akikunyima, hata kama ulikuwa umeaminia, tafuta mwingine utapata. Kuna watu genuine wanaweza kupea bank statement. So umetumiwa I-20, umelipa hiyo service fee. I-20 ina illustrate kenye unakuja kusomea, ina hizo mambo zote. Then ile kitu ingine kai sasa, so then ile kitu ingine sijui hapa nini, kuna ki accident hapa, so sijui nini pale hivyo mbele kuna ka accident, sijui. So bado tunaendelea, msijali, msijali, ni kuna ka traffic hivi, ni kuna ka accident hapa hivi mbele, so nataka kuona mahali tutaingia ndio niweze kuongea. So tuko hapa. Poleni, kuna ka accident hapa hivi, ni lori imeanguka, imepiga somersault, so wanajaribu kuitoa na nilikuwa najaribu ndio niende hivyo ndio niendelee nikifanyia ka video, so but acha niangalie sijui kwenye nitaingia sasa. So no.
So wacha tuendelee na video, nika accident hapo. So unasikia mambo na I-20, umepata I-20 na service umelipia service, pata backstage, yani documents zako ziko poa. Obvious hizo document unasaidiwa zitakuwa zimesema requirement, utajua zile requirement, especially ukienda kubook interview kwa embassy utajua zile requirement. Na obvious, by the way, watakuwa kwa hizo documents za shule watakuwa wameattach kama invitation letter, yani hizo vitu zote utakuwa za shule, so wataku prepare everything you need, unahitaji ndio uweze kufanya nini, ndio uweze kwenda hiyo interview kwa embassy. So na hizi ni vitu basic, naweza andika, nitawaandikia blog in detail inasema what you need, kenye unahitaji hizo vitu zote. So siwezi waambia everything kwa video, but hizi ni vitu basic, so bear with me, msijali, msijali, nitawapea more information. So service I-20 imeingia, interview umeenda umefanya requirements za interview. Unajua hizo interview za Kenya kama background check, unataka ufanye fanye hizo vitu zote ndio uweze at least kwenda interview. So nita fast forward kwa interview ile ya embassy. Unaenda interview, unataka kukuja shule Marekani nini nini, unajua ile course yako, unajua ile shule unaenda, yani unajua hizo details zote, hauko mtu, wewe sio mtu confused, unajua Kenya unaendea Kenya. So the thing about interview ya kukuja huku kama student ni ati the main thing na watu waelewagi, the main thing wale watu kwa embassy wanataka, wataki watu wakunyime. Kuna watu wengi by the way wameenda wakanyimwa visa wakakuwa frustrated, but the main thing hawataki ati wakunyime visa au that's not the idea kukunyima visa. The main thing wanataka kujua ni ati wanataka kuprove ati wewe haukuji huku kukatalia huku, ati kuna reason itakufanya ukienda kupursue hiyo degree yako ugraduate utarudi nyumbani. So lazima usiwapatie any doubt in according ati wanaona wewe ni kama utaweza kurudi. So lazima wanataka ukienda pale kwa interview unawaprove ati yes, mimi nitarudi nikimaliza degree yangu. So that's the only main thing. Obvious ukienda kwa interview pale asubuhi embassy na documents zako, utapitia kidogo, maybe ukienda pale watakuuliza majina zako. Mnaelewa, watu wengi mnaelewa venye interview enda, majina zako, shule yenye unaenda, so lazima uko unajua shule, course yenye unapursue, kenye una plan zako zenye unafanya, zenye utakuwa nazo after ushamaliza shule. So wanataka kujua plan zako ni gani. Obvious kurudi Kenya, so obvious najua wewe utakuja kukatalia huku, but at least wewe unataka kuwaprovia pale kwa interview wewe utarudi Kenya ukimaliza kusoma. Then wanataka kujua venye utakuwa funding zako, so hapo ndio watakuitisha bank statement, wajue, waone kama uko na funding enough. Wanaweza kuuliza mwenye amekufund ni nani kwako, anaweza kuwa your uncle, your dad, anaweza kuuliza biashara yenye anafanyaga. Hizi vitu zote wanafanya, wanataka kugauge au watakuuliza kama family ties, wanataka kujua zile family ties uko nazo. So in short, wanataka kujua hizi family ties ni yani vitu zitakufanya, zitakupatia reason ya kurudi Kenya. So then yeah, ni vitu mingi mingi, mnaweza nisaidia maswali. So hiyo ndio basic ya watu mnataka kukuja huku na shule. Hizo ni very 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 basic sana. Otherwise kuna vitu mingi ziuendelea, but hizo ni vitu basic. Mnaweza nitafuta nyinyi Mshamba Marekani Facebook, nitumie maswali inbox, nitajibu nikipata time. Nisipokujibu directly, hata kama inaonyeshana niko online, usikasirike au nilipi unasikia usikasirike, but nitakurudishia, nitakureply nikipata time. Niulize maswali zote, hata kama unaona ni za ujinga, mimi nitajibu, mimi sijali. Facebook ama YouTube, niko YouTube Mshamba Marekani, ama kwa blog mshambamarekani.biz, .biz, mshambamarekani.biz. Na hapo by then nitatengeneza ka blog ka kuelezea the whole process ya nini, ya hizi ya kukuja huku kama student. So ninawapenda sana watu wangu, Mara nyingine ni Mshamba Marekani. Yeah, watu wangu. Taongea.